Lakini tayari ufumbuzi wa kero moja unakamilishwa kiutawala na tatu zimeshughulikiwa kwa ukamilifu katika katiba inayopendekezwa. Kama kura ya maoni ingekuwa imefanyika na katiba hiyo kupitishwa, kungekuwa hakuna kiporo cha kero yoyote. Lakini kwa vile kura ya maoni haijafanyika, ndio maana tunaendelea kuzitaja. Hata hivyo, serikali zetu mbili zimezungumza na kukubaliana tutafute njia ya kumaliza suala la rasilimali ya mafuta na gesi. Hili liko ndani ya uwezo wetu. Ndio maana katika mswada wa petroli ulioletwa katika bunge hili, hoja ya Zanzibar kuwa na mamlaka kamili ya kusimamia uchimbaji wa mafuta, kumiliki mapato yake ilijumuishwa. Natoa shukrani nyingi kwa waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwa kupitishwa mswada ule. Moja ya kero kubwa katika muungano wetu tumeimaliza. Nashangaa ukiwasikia wengi wanavita huko nje wanasema sema maneno hivi, walitaka hili liendelee kubaki. Linalowezekana leo lisingoje kesho, tumeliweza hili. Mheshimiwa Spika, mtakumbuka kwa nilizungumzia kusononeshwa kwangu na mpasuko wa kisiasa uliokuwepo Zanzibar wakati ule na kuelezea utayari wangu wa kusaidia uondoke. Kama mjuavyo, mazungumzo yalifanyika ndani ya CCM na CUF na ndani ya CUF kwanza na baina ya vyama vyetu hivi viwili, na mwafaka ukapatikana. Serikali ya Umoja wa Kitaifa imeundwa, ikaundwa na mpasuko wa kisiasa ukawa umepatiwa tiba. Matokeo ya yote hayo ni kuwa mazingira ya kisiasa na kijamii Zanzibar yamekuwa bora zaidi siku hizi kuliko ilivyokuwa kabla ya mwafaka. Ni matumaini yangu kwa ndugu zetu wa Zanzibar watayadumisha mafanikio haya ili waendelee kuishi kwa amani, kwa upendo na udugu. Natambua kuwepo changamoto za hapa na pale katika uendeshaji wa serikali hiyo. Jambo linalonipa faraja ni kuwa matatizo yenyewe hayahusu muundo wa serikali, bali yanaletwa na watu kupishana kauli au kutofautiana katika uendeshaji wa baadhi ya mambo. Mimi naamini hayo ni mambo yanayoweza kumalizwa kwa wadau kukaa kitako na kuzungumza kama ilivyokuwa kabla ya muafaka huo.